Lakini ndugu zangu, katika faida nyingine ya istighfar, ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ni kupata huruma ya Mwenyezi Mungu. Mtu anayemtaka Mwenyezi Mungu msamaha, maana yake anaipata huruma ya Mwenyezi Mungu, anakuwa katika wale waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia. Anahurumiwa na Mwenyezi Mungu na makosa yake, anahurumiwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza hivi ndani ya Qur'an, anatufunza mja wake mwenye kumtaka maghfira, mja wake mwenye kumwomba msamaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumwonea huruma mja huyu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, qala ya qaumi lima tastajiluna bisayyi'a qabla alhasana. Mwenyezi Mungu anasema akasema, enyi watu, vipi nyinyi mwayaendea haraka makosa, mwayaendea haraka mambo mabaya, kabla alhasana, kabla ya yale mambo mema. Vipi nyinyi mwayatanguliza mambo maovu kabla ya yale mambo mazuri? Laula tastaghfiruna Allah, laiti mngelimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laiti mkaliamua kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, la'allakum turhamun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawahurumieni. Mmezoea kutanguliza machafu mengi kuliko mazuri, mmezoea kufanya maovu mengi kuliko mazuri. Kwa siku mtu anaamka maisha yake asilimia 99 ni machafu, maisha yake asilimia 99 ni uovu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba haya mabaya mlioyatanguliza nyinyi, haya maovu mlioyatanguliza nyinyi kabla ya yale kufanya yale mazuri, kufanya yale mema, mngeliamua mkamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuhurumieni. Kwa hiyo miongoni mwa faida kubwa ya istighfar au kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ni mtu kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.